Leo. Ichungwa vile mlikuwa mnasikia watu wanasema ni bibi ya William Ruto. Sijui ni bibi ya kwanza ama ni bibi ya pili. Ichungwa anakuja kwa media anasema ati mtu anachochea maandamano akuje kushikwa. Mimi nauliza Ichungwa, si aende kwa mtandao X ashike watu wote wenye wako pale juu hiyo maandamano huwa inapangiwa huko X. Aende pale kwa X ashike wale watu wote, mafollower wao wote, juu wao ndio wanaandaa maandamano. Huyu mtu tuone maneno ya President William Ruto. For the first time in history, we have the second corrupt president in the world. The second corrupt president in the world. Huyu mtu anaitwa President William Ruto. Alafu jana ameenda pale anadanganya vijana. Unajua amerudi kwa magari na ameanza kuambia vijana atiko kazi milioni 2 nimewekea mahali fulani. Anafikiria tumjui. Tunajua William Ruto is a liar. And huyu mtu hawezi change bwana. Hata ukimpea time, he cannot change. Hata jina yake William ya kwanza, we are not sure kama anaitwa William. Labda hiyo Ruto ndio tunaweza kuwa sure anaweza kuwa anaitwa Ruto, lakini hiyo ya kwanza, huyo mtu hawezi kuwa anaitwa William Ruto. He's a total liar. Yeah? He's a total liar. Alafu watu wanakuja hapa kuuza uoga hapa ati President William Ruto is working where? Amefanya nini? Yeah? Hiyo maji inatusaidia na nini? Hiyo maji hata tusaidii. Yaani sewage inaenda pale. Alafu anakuja kutuambia ati vijana wanafanya kazi mtaani. Ati amerudisha kazi mtaani. Nani alikuwa amemwambia atoe? Si aliingia kwa uongozi akaona hiyo ni ujinga, si alitoa? Mbona anarudisha saa hii? Eh? Yaani mtu anafikiria yeye ni mjanja, kumbe yeye ndio fala. Alikuja akaona Uhuru Kenyatta anavaa kazi ya upuzi, si alitoa Linda Mama. Wacha uone miezi 2, anairudisha. Ndiye ajue yeye ni fala zaidi ya fala. Hatuwezi ruhusu mtu kama huyu anakuja hapa anadanganya vijana wengi hapa. Naona wengine hapa wamevaa masuti za 200 200 hapa, wanakuja kutudanganya hapa the president is working. Is working na uko njaa saa hii. Eh? Hatuwezi kubali maneno kama hiyo. Nikimaliza nataka kuongea maneno ya ugavana Nairobi. Gavana Nairobi hapa kila mtu anajua gavana ni mmoja, ni Babu, kwa sababu whether in ODM ama ako nje ya ODM, hata akienda independent tuko na Babu. Sasa maneno ya kushinda kuleta ati mama sijui KPV atajua ajui hii Nairobi. Nikimalizia ni Matiang'i factor. Bro, jamii ya Bagusi imewaletea vinara wawili. Wamekuwekea hapa Maraga, wamekuwekea hapa Matiang'i. Wamekuambia sasa chagua mwenye unataka. Wamekuwekea Matiang'i, wamewekea Maraga. Wamekuambia chagua mwenye unataka. Alafu kuna mwingine hapa anakuja kutuambia ati 10 bila break. 10 bila, anatuambia ati 10 bila break. 10 bila break na hiyo kura yako moja. Bro, mimi nawaambia hii Kenya hatutakaa vile nyinyi mnataka na huyo jamaa wenu mnaita Raila Odinga. Hatuwezi kaa hivyo. Hatuwezi kaa vile nyinyi mnataka. Hii nchi tutaipanga kutoka chini pole pole tukienda mpaka juu. Na mimi nataka kuambia hivi. Nikimalizia ya mwisho nataka kuambia hivi. Acha nisimalizie hiyo. Haya.